Nitaenda kuchukua ndani mshale wa baba nikuchome wewe. Utaona.
Sawa, tutaona.
Tutaona.
Tutaona sawa.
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 Usinitishe bana. Sawa. Na mahusiano na Kwandu? Swala hili limeanza lini? Usinitishe bana. Kwandu.
Umeua. Chukua inatakiwa ni. Umeua.
Haya ilikuwa sio makubaliano kuua. Ilikuwa tuache hivyo hivyo.
Podo podo. Acha maneno wewe. Tulikuwa wote kwenye hii kazi. Alafu haipaswi tutofautiane mimi wewe.
Kwa nini niombe
tusingeua? Angeenda kusema, unadhani kama angesema ingekwaje? Sikiliza, cha kudahamu kabisa katika ufalme huu.
Na Mimi sikiliza Wandiba.
Acha ujinga wewe. Tukamziki.
Basi sawa.
Sasa chief, nasikia yule binti Sumwa amepotea.
Amepotea? Huyu Sumwa huyu?
Huyo huyu. Labda ndo yale mambo ya mfalme ya kutoa kafara.
Inawezekana bana.
Lakini chifu, yale mambo ya kutoa kafara kwa yale ya yule mfalme aliyepita.
ndio
Na huyu
ndo kawaida ya mfalme. Anapotaka kuichukua ngome au kupata utawala, lazima zindiko lifanyike.
Sasa kuna habari nyingine tena nilisikia ya kwamba yule kijana wake yule, kuna sherehe inaandaliwa.
Sherehe?
Ya kumtawadha awe aje kuwa mfalme katika Ufalme.
mfalme.
Ataweza?
Haiwezekani, hataweza. Lakini hata hivyo, pamoja na umri, hajakanyaga hata majembe ya moto.
Tafanyaje hapo?
Mpaka aicheze, kama anataka kumtawaza aicheze na ile majembe ya moto ayakanyage.
Chief. Unajua haya mambo ni makubwa sasa. Tuache, taongea kesho. Kwa maana mfalme akisikia tukatolewa vichwa.
ndio Uwe makini. Haina shida.
Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Mwanangu Senza. Iguma.
Iwe nasi.
Iguma.
Iwe nasi.
Yaani mguu wangu huu unavyoniona hivi. Natoka nyumbani kwenu.
Mama, mbona unanitisha? Kuna nini tena?
Leo ni siku ya pili, rafiki yako Sumwa hayupo nyumbani.
Hayupo nyumbani?
Ndio.
Ndio maana sina hizi taarifa kwa sababu nilikuwa naumwa. Leo na mimi ni siku ya pili sijaonana naye afu naumwa. Niende nyumbani katoe mzigo wa kuni make umenichosha, ni mzito. Kafanya na kazi ndogo ndogo, mambo mengine tutakuwa tunajulishana mama yangu.
Haya sawa mwanangu. Haya mama, haya.
Bwana Masinde,
Ndugu yangu,
unalionaje hili swala la huyu msichana kupotea?
Magabo, unamzungumza Sumwa?
Ndio.
Ni kweli. Naweza nikasema kwa sasa hivi imeshakuwa gumzo kwenye ufalme.
Umeshaona?
Maana sasa hivi ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Huyu binti hajaonekana katika ufalme.
Na kila mara tunamuona anapita hapa, lakini leo siku ya tatu. Ni kweli?
Mimi nimepata wazo.
Ndio.
Wazo langu ni kwamba labda huyu binti Sumwa atakuwa ameolewa kwenye ufalme jirani ule.
Hilo nalo ni jambo. Yaweza kuwa na
maana walikuwa na ahadi.
Alafu ndio maana nilikuwa nasikia
Sumwa Sumwa
wanamgombania mpaka na kale kawindaji kale.
Kaja kajoziwe.
Kajoziwe.
Sasa je, si ndio wako? Kwa hiyo kapoteka sipoteka katajua kenyewe. Tuzungumze.
Hivi nyie wanaume wazima hamna kazi za kufanya, kazi umbea, tuna mwaka huu lazima mtaolewa.
We kibwengo wewe. Koma na ushike adabu na ikushike. Na
heshima.
Mimi kibwengo.
We kibwengo.
Mimi kibwengo.
Unajionaje?
Alafu nimekumbuka. Wewe si ndio ulimwambia kakaangu mimi na macho ya makengeza?
Ya makengeza.
Miguu imeenda pale.
Imeenda hivi. Wewe unasemaje?
Wewe.
Umekana kabisa. Wewe mimi nilikwambia kabisa.
Wewe na mwanaume wewe.
Wewe. Umeona? Umeona?
Yaani wewe. Na wewe lazima muolewe.
Mimi nilikwambia kabisa.
Nyie.
Unaona kakako. Kwenda huko.
Kwenda huko.
Wewe.
Waone kwanza alivyo.
Umuone na wewe.
Waone na nitatafuta kama wewe. Kama wewe. Hey.
Na utaona kakako.
Muone kwanza.
Kakako anakuoa wewe.
Na nitatafuta.
Kukuoa wewe kwenye
Muone kwanza ulivyo hata ujielewi. Kazi umbea tu, mababa mazima amekalia umbea.
Mtukufu Mfalme, kwanza tuiye radhi, maana siku ya kwanza ulituita, ulitueleza kuhusu kutawadhwa kwa mwana wa mfalme kuwa mfalme, na sisi tulikataa. Ila baada ya kuondoka na tulikaa na machifu wenzangu, tulikubaliana kabisa mwana wa mfalme atawadhwe na awe mfalme.
Basi kwa kuwa mmeliona hilo, haina budi itabidi tumtawaze. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sawa. Iwe nasi.
Iguma. Mtukufu Mfalme, leo ni siku ya tatu mwanangu Sumwa hayupo nyumbani. Hivyo nimeona nilete hii taarifa kwako.
Siku ya tatu hayuko nyumbani. Siku ya tatu. Kosa kubwa sana.
Samehe mfalme.
Kosa kubwa sana. Leo siku ya tatu ndio unaleta taarifa. Ilitakiwa siku ile ile ya kwanza ulete taarifa. Sawa. We nenda, tutalifanyia kazi. Iwe nasi. Iwe nasi.
Semeni ukweli. Nendeni mkasema ukweli kuhusu kifo changu.
Punguza mawazo. Maumivu ulionayo wewe, hata mimi pia. Acha kulia, dada atakuja tu, na siku ya kesho ukweli utajulikana.
Ukweli?
Ndiyo, muda bado hujafika, utaujua ukweli. Acha niwahi nyumbani.
Iguma, Iguma, Iguma. Mimi ni mtabiri wa Iguma. Nimebariki kwenye utemi wa Iguma. Mtemi wetu leo tunamuweka kwenye kiti. Mimi ndio mganga, tunambariki mtemi wake kaendelee. Iguma, Iguma, tamkabidhi ufalme huu wa Iguma kwa mtemi, kwa kijana huyu tunamkabidhi huu ufalme aendelee kuwa mtemi, kuwa mfalme. Mizimu ikamlinde, mizimu yangu ya mganga na mizimu yake imlinde, na ufalme wetu wa Iguma aendelee. Namwachia baba yake amalizie. Iguma, Iguma.
Iwe nasi. Iwe nasi.
Iguma, Iguma,
Iwe nasi. Iwe nasi.
Ee mizimu ya ufalme wa Iguma na himaya nzima ya Iguma, mimi mfalme mpya wa Iguma naahidi kuwa mwadilifu, naahidi kuongoza vyema na kutenda haki kwa kila mwanahimaya wa Iguma. Naomba nipokelewe.
Nimewaita hapa ndugu zangu. Yaani kilichotokea usiku wa jana hata siamini. Usiku wa jana ulikuwa ni mzito kwangu.
Kilitokea nini? Au wale wanyang'anyi ambao wanasumbua katika
Sasa bora ungekuwa hata wanyang'anyi. Jana usiku ule, usiku wa manane, si nikasikia sauti ya Sumwa.
Sumwa?
Sumwa? Ndio, na tena inasema kabisa, nenda ukasema ukweli, nenda ukasema ukweli.
Itawezekanaje? Lakini nafahamu kabisa Sumwa sisi wenyewe kwa mikono yetu, kwa kitu tulikuwa tumekipanga. Ilikuwa ni ngumu sana. Sema Sumwa anaweza sauti yake
Wadanganyi, nimesikia kwa masikio yangu kabisa.
Mimi si nini?
Nimepigwa.
Sikuelewi.
Kuna mtu nimepigwa mara pili tena.
Kamlasi, sawa. Naomba utulie tuambie ilikuwaje kwaje tena mara baada ya hiyo sauti ilikuwaje?
Sikiliza. Mimi sauti imeniambia kabisa kwamba niende nikasema ukweli.
Bwana washwa mimi.
Mapele mwanangu.
Sielewi. Sielewi ujue.
Mbona mapele kabila? Kambasi. Sikia sauti.
Nendeni mkasema ukweli kuhusu kifo changu. Nendeni mkasema ukweli.
Ah, malkia wangu, nilitaka tutembee tutoke tuende tukaangalia mazao na mandhari ya ufalme huu wa Iguma, maana wewe ndio mama wa ufalme huu kwa sasa. Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye najivunia. Kwangu mimi wewe ni sana bustani nzuri yenye maua ya kila aina, yenye rangi tofauti tofauti na yenye kuvutia. Hakika naamini utanizalia watoto wazuri wenye hekima na busara za kuendeleza ufalme huu wa Iguma. Nakupenda sana malkia wangu.
Nakupenda pia mfalme wangu.
Iguma Iguma.
iwe nasi.
Hata mimi naona ni wazo zuri hilo. Ndio. Kwa sawa. Kwa hiyo niende mimi. Hamna shida.
Tano. Na kamba usisahau kamba. Naona akili.
Jamani wana Iguma. Wana Iguma jamani.
Vitendo hivi vya kikatili kwenye ufalme huu wa Iguma vimelaaniwa tangu enzi za wafalme waliopita. Tazama, na haya ndio madhara yake.
Sumwa. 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 Jamani, Sumwa yupo hapa. Sumwa namuona. Sumwa. Sumwa. Yule pale.
Mleteni huyo kijana.
Sumwa! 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 Nimemwona Sumwa jamani! Sumwa! Nimemwona Sumwa mfalme! Sumwa yupo hapa Sumwa! Nimemwona Sumwa!
Kwanza pole sana, mchumba wako hayuko nasi tena kwenye ulimwengu huu, ameshafariki. Na nikupe pole tu, yule uliyemuona sio Sumwa, ile ni nafsi yake imekuja kuwaumbua hawa mabaradhuli ambao ndio chanzo cha yote. Kwa hiyo pole sana. Nasema hivi kama mfalme wa Iguma, vijana hawa wanaadhibiwa adhabu kali sana, tena kali sana.